Ukatili hususan mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi maarufu kama albino ulitikisa mikoa ya kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla. Katika miaka michache iliyopita, wimbi la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi sambamba na vikongwe lilitawala kwa dhana hasi kwamba viungo vyao vilikuwa muhimu katika kumfanikisha mtu kimaisha. Serikali na mashirika mbalimbali yakiwemo ya binafsi viliungana katika kuhakikisha kwamba ushetani huo unadhibitiwa, ikiwa ni pamoja na kukamata washukiwa. Semina mbalimbali nazo hazijaachwa nyuma katika kutoa mafunzo kati ya mualibino na mtu mwenye ngozi ya kawaida. Semina hizi pia zimekuwa zikihusisha dini mbalimbali nchini. Hata hivyo, shirika linalohudumia jamii ya watu wenye ulemavu maarufu kama Disability Relief Services limezindua mradi maalum wa mafunzo ya kuwajumuisha watu wenye ualbino katika shughuli mbalimbali za kijamii ili kesho yao iwe sawa na ya watu wa kawaida. MCL Makala imefanikiwa kuzungumza na mmoja kati ya wazazi wenye watoto albino wilayani Magu ambao wamehudhuria semina hiyo, na hapa anafafanua adha anazozipata kwa jamii.
Mimi nimemzaa mwanangu, lakini nilivyomzaa nilipata shida sana kwa ajili ya kutengwa na watu na kuonekana kama nimezaa kiumbe kisichokuwa karibu na wale wanadamu wa kawaida. Nimewahi kutengwa na kuwa nasukumwa hata kwenye usafiri, unasukumwa mpaka unajipiga kwenye gari. Kwa kweli niliumia sana kwa sababu na mimi huyo mtoto sikumuomba mimi, bali Mungu ndiye aliyenipa.
Ushauri wako?
Ushauri kwa watu wengine ni kwamba tuwapende tu albino, nao ni watu kama watu wengine.
Lakini pia nimekutana na mganga wa tiba za asili wa Mbrahamka ambaye anasisitiza kwamba sheria zikazwe zaidi ili kutokomeza mauaji.
Linaniumiza sana sana, kuuawa kwa albino kunanipa shida sana. Nataka hizi sheria za serikali zipewe kipaumbele, maana yake watu wanauawa hovyo hovyo. Nataka ziwe na waangalifu, anayetenda mabaya huyo asiachiwe huru, akamatwe, achukuliwe hatua kubwa kabisa. Inawezekana hata kunyongwa nyongwe, maana yake huyo ni mhalifu. Sasa hivi hapa nimekuja kuchukua kama elimu, nikifika vijijini ninakoishi waganga wenzangu nitawaelimisha.
Katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoani Mwanza, Michael Yindi, anafafanua kuhusiana na hali halisi ya ualbino.
Haijalishi kwamba albino ni yule ambaye mtu mwenye rangi ya kawaida ile ya asili, kama ana vinasaba vya namna hiyo, hata kama baba na mama wanahusika na kuzaa yule mtoto, basi mtoto lazima atazaliwa albino kama wale wana vinasaba vya namna ile. Lakini albino pia mtu aliyezaliwa albino wanaweza kumzaa albino kwa wale ambao yani waliooana mtu na mwanaume na mwanamke ambao ni albino, watazaa mtoto albino kwa ujumla. Lakini mtu anapozaliwa albino ni lazima pia ajitambue yeye mwenyewe kwamba ni nani, hasa wakati atakapokuwa mtu mzima, kwamba hali alionayo ni tofauti na wale wengine au jamii ya kawaida ambayo mtoto ambayo tayari yeye ameshazaliwa kuwa albino. Na jamii, yani akishajitambua kwamba yeye ni mtu aliyezaliwa albino na hali yake alionayo ya ualbino, basi ni lazima pia ajue namna ya kuweza kujitunza mwili wake au ngozi yake.
Yusuf Elias, mkazi wa wilayani Magu, anasema tatizo kubwa ni kwa jamii na polisi kwamba watu wanaogopa kutoa ushahidi wakihofia maisha yao.
Na baada ya kufariki kuna watu walikamatwa, na baada ya simu zao, naomba niliweke wazi, ndio, na baada ya simu ziliwekwa wazi, zikaenda kuchunguzwa na uhakika ukatoka.
Usimtaje mtu wala
Ni kweli baadhi ya message mbili kwa kuongea mara tatu, sawa, zimeonyesha kweli kile kitu kimefanyika. Cha ajabu sasa, yule ambaye amethibitisha kusema ule ukweli Aliogopa kwenda kuitamkia hadharani sasa lile swala, na badala yake sasa aliyewakamata alihamishwa uongozi, sijui yuko wapi. Baada ya mwaka mmoja huku mitaani, jamaa tunakula naye kahawa mitaani. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbe mtu hata kama aliona ataogopa, kwa sababu si ataambiwa ehe, tupe uhakika. Una uhakika wa kuona? Ndio. Ehe, walipeleka wapi? Utawapeleka wapi wakati na wewe uliona tu wanaingia mle? Kiukweli ni kwamba tu tuseme ukweli, bado kwenye utoaji wa taarifa kwenye jeshi la polisi bado sisi wa Tanzania tuko nyuma, tunahitaji kuangaliwa kwa upeo zaidi.
Afisa programu wa mradi huo Vivan Kori amezungumzia kisa cha hivi karibuni mkoani Morogoro.
Tumepata ya kwa mzee mmoja aliyoko Morogoro aliyekatwa mkono. Hii inamaanisha nini kwenye sisi kama asasi au kama sisi watekelezaji wa mradi tunaposema ujumuishi wa mradi jumuishi wa watu wenye albino? Inatupa taarifa kubwa kwamba matukio yanatulia tukidhani kwamba tumetatua tatizo, lakini ile elimu sahihi na ufahamu sahihi kuhusiana na masuala ya ualbino bado jamii haina, na bado tuna zile dhana ambazo ni potofu kwamba mtu mwingine anakuambia albino haoni usiku. No, ni dhana potofu, si kwamba haoni usiku, isipokuwa jinsi jamii ilivyomtafsiri mtu mwenye albino ndivyo inavyopelekea matokeo.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la DRS Esther Masawe hapa anafahamisha kuhusiana na ujio wao na utofauti uliopo na mashirika mengine na ni kwa nini wamezindua mradi huu hapa Magu.
Miradi mingi imekuwa inatoa msaada zaidi kuliko elimu. Sisi cha kwanza tutatoa elimu kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya wilaya. Kitu cha pili, tutaanzisha vikundi vidogo vidogo vya kuelimisha jamii, na tutapitia hii mikutano halali ya serikali ambayo iko kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya kijiji. Tutapeleka kule ujumbe, na pia tunatamani yani hata walimu, mikutano ile ya shule iweze kuingiza hili swala ili wazazi wote kwa ujumla, sio wa mkoa wa Mwanza peke yake, yani Tanzania kwa ujumla, wawe na elimu ya kutosha, na mtu akiwa na elimu siku zote hawezi kufanya maamuzi mabaya. Case study chache ambazo tulizokuwa nazo zilikuwa zinahusisha wilaya ya Magu. Kwa hiyo tukaona tuanze, kwa sababu evidence tayari tunazo, ni rahisi kutoa matokeo kuliko sehemu zingine ambazo bado hatuna evidence za kutosha.
Nikiripotia MCL Makala kutoka wilaya ya Magu mkoani Mwanza, jina langu Jonathan Musa.